Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kamati iliyoundwa na Wizara ya Afya kuchunguza kifo cha mama mjamzito na mtoto katika kituo cha afya Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga imetoa majibu na kubainisha wapo madaktari na wauguzi wamefanya uzembe katika kifo hicho. Akisoma taarifa yake mbele ya Waziri wa Afya, mwenyekiti wa kamati hiyo Ali Saidi amesema
Muuguzi wa zamu aliendelea kumtafuta kumwarifu daktari aliyokuwa zamu kwamba afike kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa anayehitaji upasuaji, na daktari aliendelea kusema kwamba atakuja. Kwa hiyo muuguzi wa zamu alipiga simu mara kadhaa kumweleza daktari kwamba mgonjwa ana hali mbaya na anatakiwa aje kumfanyia upasuaji. Na mara ya mwisho alimtumia ujumbe wa simu ambao ulimuelezea kwamba wote tutaonekana wajinga kesho kwa sababu haujafika. Kwa hiyo daktari wa zamu alifika kama baada ya lisaa moja na nusu kuelekea masaa 2, ambapo alikuta Mariam tayari ana hali mbaya kwa sababu upasuaji haujafanyika. Na yeye aliendelea kumpatia huduma zile za dharura, lakini aliendelea kumtafuta daktari wa dawa za usingizi ambaye pia wakati huo alikuwa hapatikani. Waliendelea kukaa na mgonjwa mpaka ilipofika saa 10 alfajiri na nusu Mariam akawa amefariki. Ilipofika asubuhi, mwili wa Mariam ulifanyiwa upasuaji ambapo waligundua kwamba alifariki kwa sababu ya kuvuja damu tumboni. Watoa huduma walishindwa kutumia mifumo mingine ya mawasiliano ya uhakika ya kumsaidia huyu Mariam ambaye alikuwa ana matatizo. Watoa huduma wangeweza kutoa taarifa kwa mganga mfawidhi.
Baada ya majibu hayo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akatoa maagizo haya kwa mabaraza husika yanayosimamia madaktari na wauguzi kuchukua hatua kutokana na tukio hilo.
Nielekeze kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, ninalitaka baraza la madaktari kuhakikisha daktari aliyekutwa na kesi ya kujibu anasikilizwa shauri lake haraka. Mkimaliza siku 14, kaeni, sitaki kusikia sijui mnaenda wapi, nataka tuone mmechukua hatua gani. Na hatua zinaweza zikawa onyo, pili, kusimamishiwa leseni yake kwa muda, tatu, kufutwa katika orodha ya madaktari. Hatibu serikalini wala hatatibu binafsi. Kwa muuguzi itakuwa ni hivyo hivyo. Ninalitaka baraza la wauguzi na wakunga nchini Tanzania kuharakisha mchakato wa kusikiliza kesi hii na kuchukua hatua kali. Tunataka adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine ambao wanakiuka weledi na maadili katika kusababisha vifo visivyo vya lazima.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa serikali akawa na msimamo huu kuhusiana na tukio hilo.
Na Baraza la Uuguzi Tanzania wameshapeleka hati ya kujieleza kwa watumishi waliokutwa na makosa ya kujibu baada ya uchunguzi wa kamati, na watumishi hao watatakiwa kuwasilisha maelezo yao kwenye baraza kabla ama ifikapo tarehe 10 mwezi wa 12. Baada ya hapo taratibu za kimabaraza zitaendelea kwa mujibu wa kanuni mpaka kukamilisha.
Kwa niaba ya wananchi, mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando akaeleza hatua ambazo walizichukua kutokana na tukio hili, lakini pia juhudi za serikali katika kuboresha huduma za afya.
Idadi ya vifo vya mama na mtoto ilikuwa ni vifo 5 kwa mwaka. Mwaka jana tuliweza kupunguza tukapata vifo 2, lakini kwa bahati mbaya mwaka huu mpaka sasa hivi tumerudi kwenye vifo 3, kwa sababu tuna 2 pamoja na hiki kilichojitokeza katika kituo cha afya. Lakini kilitokea kifo kingine nyumbani, mama mjamzito alichelewa. Wakati wanajaribu kwenda kumchukua pale kumleta kituo cha afya, akafariki dunia.
Naye diwani wa kata ya Kabuku alikuwa na haya ya kueleza mbele ya waziri kuhusiana na tukio hilo.
Kituo chetu cha afya cha Kabuku ni kongwe, hakina wodi hata moja hivi tunavyoongea. Hakuna wodi ya kina baba, hakuna wodi ya kina mama.
Bahati nzuri Mheshimiwa mbunge analo.
Kutoka hapa kituo cha afya Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.